Yvan Buravan, karibu sana kwenye exclusive interview hii kwa mara ya kwanza hapa SNS.
Asante sana, nashukuru kuwa hapa kwa SNS. It's been some time that I know SNS na nashukuru kuwa na mimi nimefika. Asante sana.
Tunafurahi sana kusikia hivyo. Kwanza hongera sana kwa kila hatua unayoipiga. Kwa muda ambao sio mrefu sana upo kwenye industry ya muziki, dunia inakutambua na inaelewa uwezo wako.
Nashukuru sana, nashukuru sana dunia nzima, watu wote wenye wanafahamu na wanapenda muziki wangu, nawashukuru sana kabisa mahali popote wako.
Na hakika wanaupenda sana. Siku zote mwanzo si mwepesi. Je, kwako kwenye safari ya muziki ilikuwa rahisi kuyafikia malengo na ndoto yako?
Haiwezi kuwa rahisi kwa I mean, because wasanii ni wengi, watu wenye wako na talent ni wengi, na industry ya muziki unajua inakuwaga na watu wengi. Sasa kusema ufikie ndoto zako kama mwanamuziki sio, haiwezi kuwa rahisi, lakini sema tu the hard work, the discipline, na kumwomba Mungu azidi kupatia baraka zake tu kwenye vitu unafanya. So naweza nikasema haikuwa rahisi, lakini it was worth whatever it took for me to be here, na naongeza kufanya vitu vingine and I hope itakuwa sawa.
Okay. Malaika ni moja ya nyimbo zako zilizopokelewa vizuri sana Afrika Mashariki. Hii imekuaminisha kiasi gani kuwa mbele ni kuzuri zaidi, and the future is bright?
Asante sana kunikumbusha Malaika. Malaika ni nyimbo yangu yenye ilinitoa ila watu waone Buravan mtu gani, Buravan anaandika nini, Buravan anaimba nini. So naweza nikasema kabisa Malaika ilinipatia the hope I needed for my career. So I would say namshukuru Mungu kwa kuni-inspire Malaika.
Watu wengi wanaamini kuwa wewe ni mmoja kati ya wanamuziki wenye kalamu nzuri sana za nyimbo za mapenzi. Nyimbo zako nyingi huwa target yako unapenda ziwafikie kina nani hasa?
Sasa mimi I believe love, mapenzi, yani sio mapenzi, ni upendo. Upendo una mapenzi ndani, una vitu vingi. Yani I'm for love na napenda ni preach love, napenda watu wawe na mapenzi, wawe na hiyo feeling hapa duniani kwa juu, kwa yani I think that's what we need for life to be better. Ndo maana nikiwa naandika sana sana nyimbo za mapenzi, nyimbo za kimapenzi, lakini nafanya na zingine.
Okay. Hongera sana kwa albamu yako ya kwanza, The Love Lab Album, moja kati ya album bora kabisa. Kwenye albamu yako hiyo ni kitu gani ulitaka haswa mashabiki wako wakipokee kutoka kwako?
Kwenye album hiyo ilikuwa ni nyimbo za mapenzi tu. Na ilikuwa album yangu ya kwanza. Yani nilikuwa nataka mtu mwenye iko na shida yoyote kwenye mapenzi yake, akisikia nyimbo yangu iwe kama remedy ama iwe kitu cha kumupush kupenda tena. So na ndio maana nilikuwa nimeita the Love Lab, like the love laboratory where you can find love remedies. Kama huna mtu wako, unaweza ukamwambia mtu, sikia hii nyimbo, that's me on you, nakupenda. So that's always what I want in a song. Yani nikiwa naandika hivyo. So the Love Lab ilikuwa all about that. So naweza nikasema nilikuwa nataka kupreach mapenzi tu.
Yes, mapenzi yana run dunia wanasema. Ilikuwa rahisi kuikamilisha na vipi mapokezi yalikuwaje na uliyachukuliaje?
Haikuwa rahisi because ilikuwa album yangu ya kwanza na nimekwambia, ila ukiwa wa kwanza, ukiwa yani newcomer kwenye industry ya muziki haiwezi kuwa rahisi. Sema tu I always worked with a team. So kuikamilisha ilikuwa kazi yenye Tulifanya wengi, sikukuwa mimi peke. Mimi, New Level, my team, and all my surrounding, everyone that is around me, ali like everybody worked on it and we pulled up something great. So nashukuru sana, haikukuwa rahisi lakini tumefanya kazi and we hope second album itakuwa even better.
Can't wait for the second album. Buravan, nataka kufahamu siku ambayo umeshinda tuzo za RFI, ulijisikiaje kushinda tuzo hiyo? Ni kitu ulichokuwa unakiona machoni mwako kwamba kitakuja, na vile vile experience ilikuwaje, ama Wanyarwanda walikupokeaje? Tuambie vile vile kuhusiana na moments za furaha ulizopitia baada ya kushinda tuzo hiyo.
Eish, sasa hiyo story ni story ndefu, lakini nilifurahi sana. Ilikuwa ni step kali sana kwa career yangu because unajua ukipata tuzo hilo, yani it makes you tour the whole of Africa doing shows. Yani hivyo vitu nilikuwa navijua kama nikipata tuzo hilo nitapata kuwa na experience kama hiyo. So ilikuwa kitu cha, I mean, cha ajabu, cha hatari. Nilifurahi, Wanyarwanda walifurahi. Ilikuwa mara ya kwanza inakuja huku Rwanda. So naweza nikasema kabisa, sijui naweza nika formulate the emotions that were there, lakini wewe jua tu ilikuwa party, ilikuwa celebration kali kabisa. So na tunazidi kushukuru Mungu kwa kutufanyia mazuri hayo.
Uliwahi kufanya kazi na AY kwenye Just Dance Remix, moja kati ya kazi nzuri ambazo sisi wa Tanzania tulizipokea vizuri sana. Ilikuwaje mpaka ukamshirikisha AY na ushikaji wenu ukoje?
AY ni big bro wangu, namshukuru sana, shout out to him and shout out to Meddy Saleh by the way, because ni yeye mwenye alifanya tufahamiane mimi. Yani AY ni rafiki wa Meddy Saleh. Meddy Saleh ni manager wangu tangu nianze career yangu. So kukutana na AY ilipitia kwa Meddy. Meddy akaniambia, tukakuwa in touch na AY, AY tuka vibe vizuri. Nika feel kwamba I feel that big bro thing in him. Yani tukatumika yani tukafanya kazi ku Just Dance na ikatoka safi sana, watu wakapenda. Na tunazidi kuongea. He's a big bro, anazidi kunishauri. So I would say my relationship with him, it's a big bro relation, big bro and young bro relationship. Na namshukuru sana na thank you man, shout out to you AY Ambwene.
Vipi, una mpango wote wa kuja Tanzania siku moja?
Hey, Tanzania na yani Tanzania napapenda sana. Every year inabidi nipafike at least one time ama ni two times nikiweza. So mpango wa kuja Tanzania of course niko nao na I can't wait to come back. Nilishafika.
Kumbe bongo mwenyeji kabisa, safi. Ni wanamuziki gani sasa hapa Tanzania ambao una ushikaji nao na una mpango nao labda wa kufanya kazi nao siku moja, ukimtoa AY of course?
I mean, siku ya kwanza nilifika huko, first of all nilikuwa nimekuja kushoot video yangu Garagaza. Actually tulienda mahali mengi. Tulienda Bagamoyo, tukaenda Da yote tukazunguka. Na hiyo time nilikuwa na chance ya kushirikiana na wasanii wenzangu. Yani I had a session with Roma Mkatoliki. Actually Rostam ilikuwa yote pale, ni watu wazuri, nimewapenda, shout out to them.
Cyril, my brother, nampenda sana. Alinionyesha Tanzania kabisa. Cyril SO. I mean, I've done shows here in Rwanda na Diamond. I think, I mean, yeah, tuna ushirikiano na wasanii wa TZ. Sema tu kazi hatujafanya ingine yenye haiko ile na AY, lakini of course we here East African people, East African kids, East African, generation. We are here to work together na I think tutafanya kazi na Watanzania wengi. Sasa hivi hatujaifanya lakini tutaifanya.
Nimefurahi sana kusikia hivyo Buravan. Nataka kufahamu hivi dance na kucheza ni vitu ambavyo vina relate na ndoto zako, maana kwenye baadhi ya nyimbo zako vipo sana na unasifika kwamba wewe ni mchezaji mzuri kabisa.
Asante sana. Dance, I mean, good music inahitaji good dance. So natumia dance kwa muziki, ila na mtu mwenye atakuwa anaangalia muziki huo awe inspired a dance, ila na I believe ukidance you release your stress out, so ndio maana.
YB imekuwa poa sana kwetu sisi wa Tanzania. Tumefurahi sana kuwa na wewe katika hii interview na asante pia kwa muda wako. Sasa tuambie mpango gani sasa hivi, sasa tuambie ni plans gani, mpango gani ambayo unayo sasa hivi baada ya wimbo wako mzuri Ye Aye.
Nashukuru sana na mimi nimefurahi kwanza kuwa hapa. Mipango ni mipango kabisa ipo. We are working on my second album. Tulikuwa tunazungumza kwenye album yangu ya kwanza hiyo Love Lab yenye tulikuwa tunazungumzia, lakini we are working on another one na tunataka watu waelewe mziki original from Africa, from Rwanda, from East Africa. Naalika Watanzania wote, mwezi wa 10 album inatoka na ningependa wasikie, wanaambie what they think about it. Swahili tumeweka, sio sana lakini tumeweka. Sema tu wakitupatia feedback nzuri tutakuwa tunaimba Swahili tu, tunajua basi. I say. Na nashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki.